Niambie unachotaka ni nini?
Hujui?
Unataka nini?
Nakwambiaje? Ongea uongeavyo ili tuelewane humu ndani. Lazima haki itendeke. 50 wewe, 50 mimi.
Mbona kila kitu unapatiwa eh? Kila unachokitaka, chochote unachokitaka unakipata. Sielewi shida iko wapi.
Nisikilize nikwambie. Ongea ongeavyo, haki lazima itendeke. 50 wewe, 50 mimi. La sivyo humu ndani hakutokalika.
Ashura. Ashura.
Mume wangu mwenyewe.
Aha.
Niambie baba.
Vipi, ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Nilikuwa nakunja nguo mume wangu.
Aha. Na mashughuli.
Kazi za kike hizo bwana. Niambie.
Mke wangu, safari hii vyuma vimekaza balaa. Yaani nikikaa hata kusema nitapigiwa simu labda kuna kibarua sehemu fulani nikafanye kazi, hamna. Alafu hawa mafundi wengine mimi huwa haziivi kabisa, wanakuwa Waswahili. Yaani kuna muda unaweza ukabeba tofali kibao, beba hata makokoto afu unapewa 5,000, unapewa 10,000. Alafu ukiangalia huyu fundi ambaye mimi zinaiva sasa hivi hajapata kazi. Bila usijali mke wangu. Mimi nazidi kupambana, sitochoka. Siku moja mimi nitakuwa engineer, sitakuwa kibarua tena. Nitakuwa engineer mkubwa, nitakuwa zigi wa kimataifa. Simu zitakuwa zinaita na mimi nitaajiri watu.
Inshallah mume wangu, mimi nakuombea.
Amen. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, akiba zote zimekata. Hapa mfukoni. Fanya fanya maarifa tu sikuishi kwa amani. Acha mimi nikapambana.
Sijali baba Chanja, hii kubwa sana hii.
Naam babangu. Maana mimi nilikuwa nazunguka zunguka na mizunguko yangu, nikaona ulivyoniambia, kaona bora nije hapa nikusikilize. Sasa nimefika nimekusikiliza.
Kimsingi ba mdogo,
Naam.
ni kuhusu dada yangu Doris. Doris amekuwa na tabia za ajabu sana. Amekuwa ni mtu wa kunishautia, anaongea vitu ambavyo haeleweki. Yaani imefikia hatua ananichanganya mimi kabisa. Sielewi. Ananivuruga. Kwa sababu ukiangalia kila kitu ambacho mmetuelekeza baada ya wazazi wetu kufariki, na mimi nafanya hivyo hivyo. Sijui shida iko wapi. Sijui tatizo liko wapi. Na kimsingi kila kinachohitajika mimi kufanya nafanya.
Yaani mimi naona mwanzo ule wakati tulivyokuwa tuna nani pale tumekaa tukawa tunagawa vitu, tunasema hiki fulani hivi na nini na nini na nini. Yaani ilikwenda vizuri, lakini sasa mimi naona sasa hivi mna paniki hicho.
Kimsingi sijapaniki, lakini shida ipo kwa dada yangu Doris. Doris ni mtu ambaye amebadilika ghafla. Sijui chanzo ni nini, sijui tatizo ni nini. Amejikuta tu yeye anakwambia anataka haki sawa 50-50.
Wewe nenda kapambana mume wangu.
Asante sana mke wangu kwa kunipa moyo. Ndio maana nakupenda. Najiuliza sijui angekuwa mwanamke mwingine Nadhani alikuwa ashaniua na pressure.
Nakupenda mume wangu. Alo? Ah, sawa, usijali. Basi nikipata muda nitakwambia. Aya, sawa, hamna neno.
Huyo ni nani?
Ih, jamani mume wangu. Huyu si rafiki yangu huyu. Umemsahau yule ambaye huwaga anapenda mara nyingi nyingi ananipa vikazi kazi vyake. Ndio alikuwa ananiambia hapa kwamba leo nikafanye kazi jioni.
Na uhakika?
Niliona ushaanza wivu hivyo.
Kwa chumo ujue.
Hamna bwana, ni kweli.
Ene sawa. Acha mimi niende nikapambane huko. Tutakutana baadaye.
Haya, sawa mume wangu. Enda salama eh?
Ya, asante.
Haya.
Taratibu.
Mbona unanipenda, unanijali?
Sasa nisipanie na mpenda nani?
Bye.
Kwani kitu gani mimi nafanya ambacho kiko tofauti na maelekezo ambayo wazazi wetu baada ya kufariki tumepewa na ukoo? Kila mwezi anapewa gawio lake, kila mwezi kipato chake anapewa. Hakuna na siku anakosa pesa au kuna kitu kinafanyika tofauti. Kila kitu kinafanyika vile vile ambavyo mmetupangia. So sijui hapo shida kwa
Sasa methali haya mambo umenieleza mimi na mimi nimeyasikiliza kwa umakini kabisa na kwa utulivu. Ndio maana uniona hapa nimetulia. Nimetulia hapa ili kuyaweka katika akili yangu. Basi ninachokuomba mimi, niachie mimi haya mambo. Nitayamaliza na nitalishughulikia hili swala.
Be, mambo nzima.
poa nzima Joka,
Pole nimekuweka. Oh, nilikuwa kuna vitu namalizia vya baba nyumbani.
usijali. Hata hivyo mimi nimeamua kupaki gari kule juu kutokana na mazingira huko, usijue kana kama unafanya show off. Si unajua huko mtaani bana unapoa kuzuri, lakini nikaona yes, nije kusubiria hapa kutokana na mazingira.
Ah, ni kweli.
Sasa ni hivi, mimi nimekufuata, nataka tutoke kidogo, tukae sehemu tuongee mambo yetu, tupange vitu vyetu.
Babe bwana, wapi tena? Kiukweli mimi naona siku ya leo hatuwezi kwa sababu nyumbani nimemwacha baba, sasa nitatokaje?
Ashura, kama nitakunipa wasiwasi, kwani hili jimbo lina mtu?
Babe, hata wewe uniamini mimi kweli?
No, kwa sababu unajua mimi nilivyo huwa sipendi kugombana na watu, napenda amani siku zote, sipendi kulumbana na watu, ndio maana nimeuliza mapema. So sipendi matatizo. Kama umeolewa au una mume nijue,
Kiukweli mimi nakwambia, uniamini hata mimi kweli. Uko peke yako, sina mchumba wala sina mume. Yaani wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza.
ndio unakaa nyumbani na baba yako.
Ndiyo.
Okay, sawa. Sasa kama imeshindikana kwenda kukaa sehemu na wewe vizuri tukaongea, naomba tuende nyumbani kupafahamu, alafu nitakuchukua usafiri wewe. Yeah.
Sio mbali sana na hapa.
No, mimi kwangu sio mbali, isitoshe tupo na usafiri. Nimekwambia gari mpaki hapo juu. Kwa tunaenda, alafu nakuchukua usafiri na kurudisha nyumbani. Hauchelewi.
Kwani tusifanye siku nyingine baby?
Ah, come on, Ashura. Come on, Ashura. Eh? Hatuchelewi.
Nikienda lakini sitokaa sana baby.
Ya, ukai sana. Unapaona tunakurudi nyumbani kwako.
Lakini si tungefanya tu siku nyingine.
Wow, iko vizuri.
Nani huyu?
Girlfriend wangu.
Girlfriend wako? Humu ndani haingii. Hilo la kwanza. La pili. Wapi? Mbona hata muendani?
Doris, naomba mimi niingie ndani mpeleke mgeni wangu. Haya mengine mimi na wewe tutaongea baadaye.
Ah, ngoja tu mimi niondoke, hamna shida.
Hapana, huwezi kuondoka, mimi ndo nimekuleta hapa.
Ah, no, acha tu niondoke. Nisigombanishe wewe na mkeo. Halafu mbona kuniambia kama umeoa?
Hapana, huyu sio mke wangu, huyu ni dada yangu, sio mke wangu.
Dada?
Yes.
Kinachofanya unashangaa kitu gani? Bro, haingii mtu. Halo babe. Poa. Chukua hapo pikipiki. Mwambie akulete kwa James. Ukishafika hapo kwa James, kata kushoto. Afu nyosha na barabara moja kwa moja. Muulize mtu yoyote yule White House ni wapi. Utakuwa ushafika. Naya poa. Wow, babe.
Yeah. Yes, baby. Vipi?
Welcome.
Safi mzima?
Mzima, karibu.
Asante, poa kabisa.
Poa poa. Pole, naona umepata kazi sana kufika eh?
Well, no, ilikuwa sidhani kama ilikuwa ngumu kwa sababu ramani pia inajionyesha zaidi kabisa.
Ah, okay. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana babe.
Asante.
Vipi?
Hebu subiri kwanza Doris. Hebu niambie, hapo unakaa na nani?
Derek bwana. Hapa mimi naishi na kakaangu. Hapa ni nyumbani kwetu. Hii nyumba tumeachiwa mimi na kaka yangu.
Naijua hiyo. Usijue kama umeolewa huko ukawa ni mke wa mtu nikaja nikafumaniwa huko ndani. Mwanzo kuliwa kiboga mimi siwezi kabisa yani. Bora tuambiane mapema sasa hivi.
Unajua usinichekeshe. Naomba uniamini. Kiukweli hapa mimi nakaa na kakaangu tu. Alafu kakangu yuko peace vibaya mno.
Sawa, mimi nakusalimia.
Trust me.
Maana yale yanayotokea kwenye mitandao sasa anataka aje nitokee mimi tena.
Amna bwana, kuwa na amani. Karibu.
Haya bwana.
Come on, come on. Kidogo tu, kidogo.
Ah, no, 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 no. Hebu nisikilize, nisikilize basi, nisikilize. Nisikilize. Hebu hili jambo naomba tufanye siku nyingine tafadhali. Hivi unajua leo dada yako kanitoa sana kwenye mudi. Eh? Mwili wangu hapo unaponiona yani wote mwili wote una ganzi. Alafu, hebu ngoja kwanza. Hivi yule ni dada yako kweli? Au ni mke wako? Alafu hapa ndani mnaishi kugawana vyumba? Au ndoa yenu nyinyi ina mgogoro? Hebu nielekeze nikuelewe, yani nieleweshe nikuelewe.
Ah, unajua nini Doris?
Yes babe.
Ah, sijui nikuje nikueleze nini zaidi ya neno nakupenda.
Nakupenda pia.
You're so beautiful.
Thank you.
Melanin Queen. Mimi nachotaka kuifanya sasa hivi, nadhani nachofikiria, sidhani kama tuna haja ya kuchelewesha muda zaidi.
Nachokifikiria sasa hivi ni swala la ndoa tu. Yes.
Eh?
Yes.
Yaani usiku. Yaani nitafurahi sana. Hapa ipo Derek, hapa iko Doris.
We.
Nipo ndani ya Shela.
We.
Kama najiona. Alafu nataka nizae mtoto wa kiume ambaye anafanana na wewe.
Hapana. Yule Doris ni dada yangu kabisa. Shida kubwa dada yangu Doris hapendi kuona mimi naingiza mwanamke hapa nyumbani. Hiyo ndio shida kubwa.
Hata kama hiki kitu hakiniingii kabisa, yani bado. Sawa, nitakuelewa, ndio ni dada yako. Lakini tutafanya siku nyingine, leo siko kwenye mood kabisa.
Ashura, hatuchelewi. No.
Tafadhali basi naomba nielewe. Lakini leo naomba tusifanye chochote kile. Naomba tu niende zangu nyumbani. Tutafanya siku nyingine.
Ashura, hatufanyi sana, kidogo tu.
Nielewe basi, nimeshakuwa wako, si ndio? Siku nyingine tunaweza tukafanya kwa utulivu. Leo siko tayari. Mudi yote ishakata, sasa nitafanyaje? Nielewe basi tafadhali. Hili tunda ni la kwako na kutunzia wewe. Yaani wewe ndio mwanaume wangu. Kwa hiyo nivumilie, sawa?
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
We. Okay, lakini mimi ningependa uzae wa kike. Ili afanane naye mama yake.
Ila haina shida utakachokisema. Kwangu haupingi.
Lakini sio mbaya. Hata ukizaa wa kiume utakuwa umekaa na kama umekaa na mimi, si ndio? Unapocheka.
Kwa hiyo mwanangu ndio jasiri yani, au sio? Wewe ndio kidume.
Kaka, samahani kwanza. Huyu ni boyfriend wangu, anaitwa Derek. Derek, yule ni kakaangu.
Yaani unaona kabisa ni mtu ambaye umejikamilisha. Una uwezo wa kwenda kwenye nyumba ya mtu ukaanza kumchezea binti yao ndani ya nyumba yao.
Hapana kiongozi, hapana.
Nyamaza! Nyamaza, wewe ni mtuhumiwa kuanzia sasa. Wewe ni mtuhumiwa, kwa hiyo tulia. Tulia usomee kesi yako. Hivi unajiona wewe ndio lijali eh? Una ujasiri wa kufanya chochote kwenye nyumba ya mtu yoyote. Sasa ninachofanya sasa, kinachokwenda kutokea ni hivi: kuenda kuchukua bunduki na kubasti kichwa chako, na kisha kichwa kimebasti, alafu ngitoka nje naanza kuita mwizi. Raia wakija wanajua kabisa nimeua jambazi. Sasa tulieni, subiri hapa ungachukua gani yao, subiri ngachukue bunduki nikunyoosha, subiri.
Kaka.
Yuko wapi? Nisubirie. Njoo. Mwizi, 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 mwizi. Yuko wapi? Yuko wapi? Na ndio dawa yao sasa hivi. Akija kumtongoza dada yangu ni mwizi, mwizi, mwizi. Wakishawaua wawili hapa ndio tutakuwa na heshima. Tutataka kumwona dada yangu alete barua afuate taratibu. Unataka dada yangu unakuja unataka umtafunie humu ndani kwangu? Pumbavu kabisa.
Sasa kile kinakoma. Kuvamia mademu ambao hata hatuwajui.
Hivi.
Huyu demu ni mume wake au ni kaka yake? Ah, sidhani. Haiwezekani kaka akawa hivi.
Ba mdogo. Kwa hiyo kaka Duma ana haki ya kuingiza mwanamke yoyote hapa ndani, lakini sio mimi.
Na wewe Duma?
Mimi kama nilivyokuambia, sina lingine zaidi ya hayo.
Mimi nimewasikiliza, lakini kila mtu ambaye anaongea hapa, mnaongea upumbavu mtupu. Ninyi mmelelewa hapa kwa mila na desturi nzuri kabisa ya wazazi wenu na mazingira mazuri kabisa, lakini wote nyinyi mnaongea upumbavu kabisa. Hakuna chochote mnachoongea nini. Eti kaka Juma yani wewe yani wakusema hivyo? Huyu ni kichwa cha familia. Umenielewa? Sasa mimi nawaambieni kuanzia leo now, umenielewa? Wewe nisikuone unaingiza mwanamume humu ndani ya nyumba hii, au anavuka kwenye kizingiti kile pale, nyumba ambayo amejenga kakaangu, kuingia humu ndani. Na wewe mwanamume, sitaki kumuona mwanamke unamuingiza humu ndani na dada yako anamuona. Ni matusi kwetu sisi. Mila na desturi zetu hazipo hivyo sisi wa Afrika. Unakuja hapa baby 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 baby. Eh? Hatuko hivyo, hamkulelewa hivyo. Na wewe ukiingiza huyu mwanamume ina maana kwamba unamtusi huyu kaka yako. Unamuonesha nini? Nini asichokijua? Na nasema wewe ndo kichwa cha nyumba hii. Utafute mwanamke uoe. Uanze wewe. Umenielewa? Alafu na wewe kama ni mume atanifuata mimi. Mimi si babako mdogo? Atanifuata mimi, namtaka Doris. Na nitamwambia na huyu Doris anatakiwa na mwanamume fulani. Tena awe mwanamume mwenye akili zake. So anakuja hapa anachafua hii nyumba. Umenielewa? Umenielewa eh? Na wewe yani hiyo nakusi kwa sababu wewe ndo kichwa cha familia. Anza wewe. Unapata mwanamke mzuri ambaye anastahili kuingia kwenye nyumba hii. So anakuja tu mwanamke anaiharibu hii nyumba yetu. Hilo sitokubaliana na wewe kabisa kabisa kabisa. Nafikiri umenielewa.
Ah. Vipi Doris?
Poa.
Nimekufuatilia sana unajua, tangu uko pale chini unanunua vitu. Vipi sasa jibu langu inakuwaje? Doris, unajua mimi nakuelewa sana. Yaani mimi nakupenda kinoma noma. Hivi unafikiri hapa mtaani kuna mwanaume ambaye anaweza kukupenda kama ninavyokupenda mimi? Hayupo. Mimi najitunza kwa ajili yako. Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Nzige, nishakwambia naomba nipe muda, nitakujibu. Kwa sasa hivi siko sawa.
Sasa Doris, mbona kama ni muda nishakupa muda mrefu sana. Au ndo ndio ukawashirikisha ukoo wenu wote kwamba Ziggy ananipenda au Ziggy ananihitaji? Hebu usinifanyie hivyo. Sasa inakuwa kama wimbo, sasa wimbo wa taifa, au ndo mpaka ukamuulize mzee wako bana, si Ziggy imekuwaje? Au unataka mpaka Yesu arudi anikute sijaoa kweli?
Kama nilivyokuambia mwanzo, kiukweli Sasa hivi siko sawa. Nitakujibu.
Sawa, lakini natakiwa ujue mimi nakupenda sana Doris.
Sawa.
Basi sawa. Ah, Doris huyo. I love you.
Leo mume wangu mimi nitaingia kazini usiku.
Wewe umeanza lini kuingia kazini usiku?
Ah, umemsahau yule rafiki yangu? Alinipigia simu siku zote tumekaa pale bwana. Amepata dharura leo kidogo akaniomba nikamsaidie kazini kwao.
Hivi umeanza kunichukulia poa eh? Hivi unahisi ni kirahisi unaweza ukaniambia tu eti mimi leo naingia kazini usiku? Wewe ni dokta au wewe ni nesi? From nowhere tu tunaenda shift ya usiku. Kweli? Eh? Una mambo yako, si ndio?
Hamna bwana, sio hivyo.
Kuna sehemu unaenda, una miadi.
Au nimpigie simu nikupe uongee naye.
Ah, usifanye hivyo. Tutaonekana kama watoto sasa. Mimi nakuamini. Kikubwa unaenda kwenye jambo la heri, jambo la kuingiza kipato. Sina budi. Ila mke wangu unajua ni mzuri. Sio kirahisi hivyo unaweza ukamwambia mtu afa akakubali.
Jamani, ndio maana nakupenda mume wangu.
Napenda sana, napenda sana. Wasikuibe tu.
Hamna kuniiba bwana.
Kweli.
Mimi ni wako.
Anyway, kuna kitu mimi nilikuwa namalizia hapa ndani chapo.
Haya, wacha mimi nipambane na hii kazi. Maana ushanipa.
Pambana na hali yako.
Eh? Wapenda nao. Karibu tena.
Asante. Mambo. Poa, mambo, tabu, tabu kwako. Nzuri.
Bro, ikimpeleka mgeni ndani, naomba kuzungumza naye kidogo.
Sasa hivi? Sawa, nakuja.
Bye.
Bye.
Bebe, hivi unajua dadako anishangaza sana.
Kwa nini?
Si juzi tu hapa alikuwa hataki hata kunyoa, alafu leo anachangamkia namna hii. Asije akawa nipangia namna.
Ah, baby, usijali. Doris ana madhara. So, kuwa na amani.
Haya, nashangaa tu upendo umekuwa ghafla sana ujue.
Be comfortable. Ah, wacha mimi nikaongea naye nikamsikilize nini anataka. Wewe na chumbani, sawa?
Haya, sawa. Ah, sawa babe.
Love you baby.
Okay, thank you.
Grace.
Ah. Nisikiliza vizuri.
Ndio.
Bro, nimekuona kwa macho yangu mawili. Umeingiza mwanamke sasa hivi ndani, na wakati ba mdogo alitukataza. Sasa basi, nampigia simu sasa hivi nimwambie kinachoendelea hapa nyumbani.
Doris, usimpigie baba mdogo, utaharibu.
Kumbe unaogopa eh? Sasa nampigia simu sasa hivi, namuelezea kila kitu. Si unajua maamuzi yake aliyoyaamua, atakupokonya gari. Na unakumbuka alishawahi kukupokonya gari. Sasa matokeo yanakuja muda si mrefu.
Doris, nisikie ndugu yangu nikwambie.
Mimi nitakupa pesa yoyote. Mimi nitakupoza na kidogo. Nitakupoza pesa fresh tu. Sawa. Wewe kausha hivi vitu vya familia. Sasa hivi watu wazima tunajiongoza wenyewe. Mambo madogo madogo tunamaliza wenyewe. Sasa unipa mdogo ili iweje?
Aliyokuambia na shida na pesa yako nani? Mimi mwenyewe na pesa zangu zinanitosha. Sina hata haja na pesa zako.
Wewe Doris unataka nini?
Hapo sasa ndo nilipokuwa napataka. Ninachokitaka mimi kakaangu. Na mimi nataka niingize mchati wangu.
Hivi Doris una akili kweli wewe? Yaani wewe uingize mwanaume ndani? Yaani mimi mwanaume ndo maana naingiza mwanamke ndani. Wewe unatakiwa mwanaume wako akuingize kwao au umetoka geto kwake. Wewe vipi? Hii uone taibu, unaongea vitu uone taibu.
Hey, yaani wanaume wa binafsi nyinyi. Yaani mnapenda nyinyi ndo mjiwekee mbele kila kitu, si ndio? Kwa hiyo shida yako ni nini au la yako ni nini? Mimi niingize mwanamke mwenzangu ndani ili tuendelee kusaga unga, si ndio? Ndio unachokitaka?
Doris, nimeshakueleza vitu vya msingi unashindwa kunisikiliza. Sasa vile ambavyo unataka kufanya, fanya ili moyo wako uridhike, fanya. So,
Ndio umesema kwenye nyumba nyeupe na geti jekundu? Ah, basi mimi niko nje ya geti hapa.
Karibu. Vipi? Karibu.
Asante.
Vipi?
We Doris, humu ndani unaishi na nani?
Maswali gani unauliza? Humu ndani naishi mimi na kakaangu.
Una uhakika?
Eh.
Wewe usije ukawa umeolewa mimi nikaingia humu ndani nikashona humu nikaja nikatoka na mimba. Usije ukawa unanicholesha ujue.
Wasiwasi wa nini Ziggy? Kuwa na amani. Mimi naishi mimi na kakaangu tu, hamna mwingine yoyote. Karibu ndani.
Ujue nyewe wanawake waga muaminiki, ndio maana mimi naogopa.
Karibu.
Sasa hapa utafanya nauli sawa?
Kuna nini?
Kaka Duma yupo na mboga yake. Sasa subiri aitoe, alafu ndo utoke. Mimi sitaki akuone.
Alafu nikifika ofisini nitakutumia pesa, sawa?
Sawa baby, asante.
Nimeenjoy. So wacha nikufungulie mlango sababu mlinzi wangu kuna sehemu nimemtuma asubuhi asubuhi.
Sikia, jua asubuhi sasa hivi nataka kuwahi.
Najua mpenzi wangu, lakini mimi kakangu namheshimu. Sitaki aone namvunjia heshima.
Nitamsubiri, nitapumzika kidogo, nilale, choka.
Bye. Korekasha.
Mume. Huyu kaenda wapi? Mbona mapema hivi? Haya. Si.
Mke wangu umerudi?
Ulikuwa wapi?
Ah, nimetoka site, nilienda alfajiri.
Tangu lini ukaanza kuingia alfajiri kazini? Na mbona hiyo taarifa mimi nilikuwa sina?
Ni ghafla tu mke wangu, nilipigiwa simu jana.
Wewe ushaanza malaya wako, si ndio? Nakuona tu. Na hiyo harufu nanukia.
Kwa maana hiyo mke wangu siku hizi hatuaminiani, si ndio?
Yaani mimi nimekaa hapa nimekutunzia tunda lako kila siku, unakula unavyotaka wewe, lakini wewe kiguna njia kutafuta wanawake wako, si ndio? Yaani kama unahisi umeanza kufanyia malaya wako na kuonya uache mara moja. Nikisema nafungulia bomba langu la umalaya, utakufa wewe. Maana nitagawa kwa kila mtu unayemfahamu.
Unajua mke wangu, siwezi kukufanyia hivyo. Mimi nakupenda sana. Niamini.
Oh, yeah. So, mimi nadhani kila kitu kiko sawa.
Niko poa, you so looking good.
Thank you so much.
Ah, lakini naomba tuongee kidogo.
Okay, tutaongea jioni basi nikirudi.
Ah, sasa hivi.
Okay.
Unajua mimi na wewe sasa hivi tushaanza kuelewana. Yaani zile sio sawa ushaitoa. Sasa hivi ni sawa kwa sawa.
Aha. Kwa nini unasema hivyo?
Wewe uone tunaishi kwa upendo, furaha na amani pia.
Ah, okay, hata mimi ni wazo langu hilo. Kila siku tuwe na amani, upendo, kwa sababu tuko wawili tu, hatuna haja ya kugombana, kurumbana, haitakuwa na mantiki yoyote.
But I have one idea.
Wazo gani hilo?
Unajua sasa hivi maisha yamebadilika. Kwa nataka mpenzi wako amjue mpenzi wangu, mpenzi wangu amjue mpenzi wako. Yaani wajuane, tuwatambulishe. Lakini kabla ya familia yetu kujua wala ba mdogo kujua kitu chochote kinachoendelea. Isije baadaye ikaleta madhara, si unajua?
Ha, katika siku zote ambazo umeongea, maisha yangu yote ambayo nimekufahamu, leo umeongea jambo kubwa zuri la msingi. Nadhani mimi nalibariki hilo na liko vizuri. Na vipi, uliye naye ndio mtu ambaye anamwamini na kumpenda na kuona kabisa anaweza kama mume wako kwenye maisha yako?
Yaani kwa hilo bro, ondoa hofu kabisa. Yaani Ziggy ni mwanaume sahihi kwangu. Kwanza yupo single, alafu hajaoa. Hata yeye pia anatamani kuingia katika mahusiano ya kudumu. Na simpendi kihivyo kama nilivyokuwa nampenda Derek yule ulomfukuza. Lakini ananielewa. Sijui wewe mwenzangu unamuelewa mpenzi wako?
Mimi nilikuwa naye nampenda na kumwelewa 100%. 100%. So sina mashaka naye. Nadhani wewe utaarrange hilo swala alafu utaniambia lini tulifanya.
Okay, haina shida.
Have a good day. Ashura, nimekuita hapa kwa maana moja tu. Mimi siko kwenye maisha yako kwa ajili ya kukupotezea muda. Sipo kwenye maisha yako kwa ajili ya kukufanya uonekane wa tofauti. Mimi nataka nikuheshimishe. Nataka uwe mwanamke wa tofauti. So, nachoomba kutoka kwako, uandae familia yako, ndugu zako, wazazi wako wote walifahamu hili, ili unipe ruksa, ikiwezekana niwalete washenga, walete posa kwenu, tutoe mahali na tufunge ndoa na wewe. Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Amna. Mimi niko tayari. Yaani mimi hata kesho tu niko tayari.
Sijakuelewa ujue.
Sasa mpenzi wangu, kuna kitu kidogo nataka tuongee.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Unajua mpenzi wangu, nataka najua unanipenda, si ndio? Alafu hata mimi mwenyewe nakupenda sana tu sana. Sasa nataka mahusiano yetu yafike mbali kidogo. Namaanisha hivi, nataka uje kwetu ujitambulishe na mimi nije kwenu nijitambulishe, nijue familia yenu, yani tuwe official. Hata popote utakapoenda hamna maswali mengi, na nikikukuta na mtu yani huyu ajiandae vizuri sana.
Yani nimekuwa tu shocked tu kidogo yani, lakini hata kesho tu mimi niko tayari kuolewa, ila unajua mimi nakaa na babangu peke yetu, wawili tu. Mamangu alifariki muda mrefu toka niko mdogo. Babangu ni mkali sana, ndo yani nimeshtuka haya mambo yameenda haraka haraka sana.
Sawa, nimekuelewa. Lakini ukitoka hapa ulibebe ni kana kwamba jambo kubwa kwenye maisha yako. Ni jambo muhimu sana. Ni wanaume wachache sana sasa hivi wanaooa. Ndoa zimekuwa chache sana ulimwenguni kwa sasa, lakini wengi wanachukuliana tu, wanakaa wanaishi, ndio ndoa imetokea. Lakini mimi nataka nifuate taratibu zote za kidini, za kiserikali, za kimila zote. Kwa hiyo lizingatie sana hilo. Na lingine usije ukasahau, kesho ni dina.
Ziggy, vipi?
Niko sawa.
Mbona una wasiwasi? Au una mke umeshaoa?
No, mimi sijaoa.
Na sio kwamba mimi na wasiwasi, ila mbona imekuwa ghafla sana? Yaani tuoane ghafla tu, tumefahamiana kipindi kifupi hiki kweli. Bado sijakujua, hujanifahamu vizuri. Kwa nini tusijipe muda tukafahamiana vizuri? Afu mambo mengine yanaweza yakafuata. Vipi mke wangu? Mbona kama umevurugwa?
Mambo tu ya dunia yananichanganya.
Okay.
Nataka uje kwetu ujitambulishe, na mimi nije kwenu nijitambulishe, nijue familia yenu, yaani tuwe official. Hata popote utakapoenda hamna maswali mengi, na nikipita na mtu.
Na wewe vipi? Mpaka una mawazo?
Ah, maisha tu yananichanganya.
Haya.
Ili unipe ruksa, ikiwezekana niwalete washenga, walete posa kwenu, tutoe mahali na tufunge ndoa na wewe.
Vipi, mbona unaniangalia hivyo?
Ah, amna. Mbona naangalia hivyo?
Hamna kitu.
Oh, oh.
Bro, karibu.
Asante.
Pole na kazi.
Asante. Nimechoka sana leo. Mimi bwana tayari nimeshaongea na mwenza wangu na tumekubaliana kesho atawahi mapema sana, atakuja kwa wakati. Je, vipi wa kwako, umeshaongea naye?
Kwa kwangu mimi ana shida yoyote? Ana hamu tu ya kuonana na wewe.
Oh, sure. Yeah, unajua kuna muda nilikuwa na imagination harusi yangu jinsi itakavyokuwa. Nikaa naona kama nikifanyia kuna ufukwe wa bahari hivi, ufukwe fulani msafi, yani mchanga wake tukifanya unawaka kama madini. Alafu harusi fulani ambayo haina watu wengi, watu 100 tu. Alafu suti fulani ile rangi ya kizungu, umeelewa? Alafu watu wamekaa pale nini, mchungaji, pastor nini, padre amekaa mbele pale eh. Oya, ujue sio poa, background ya bahari yani, Unajua mawimbi yale ya jioni yale, afu mawimbi yale yanajua ujue. Ukaa sehemu si kwamba huna hela, ukaa baharini mawimbi kama unapiga kelele. Lakini kuna hela nasikia. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana. So nikaa na imagination nikasema hivi, unajua mifumo lazima ibadilike. Unajua masherehe ya kufanya kwenye maukumbi, kuna joto siku hizi. Unajua kuna sherehe, kuna vitu vingi. Unaweza kaa chakula kizuri, vyakula vinakuwa vingi, vinywaji, kuna muda gesi inajaa tumboni. Yule mtu anatamani kutoa hata Yusufu anakuwa elewi. Kwa lakini mwisho wa siku yote kwa yote ni na imagination, harusi kubwa nzuri ambayo itatrend Tanzania.
Asa wewe si baharini, mimi nataka kwenye garden fulani hivi iliyotulia, afu watu wangu 50 tu wananitosha. Yaani unajua garden kumetulia, upepo mzuri. Asa hiyo siku sasa sipati picha itakuwaje?
Yaani kama nakuona dada yangu siku ya harusi umekula shela lako, eh? We mwenyewe uko mbele, shela lipo mpaka kule refu, afu kuna chawa kama 30 kule wamelishika na kupepea pepea tu.
Ah, mbona watu wataisoma hiyo?
Vipi wewe, umeshakula?
Mimi nishamaliza nikajua leo unachelewa kurudi. Vipi nikuandalie?
Yeah, kwani endelea, acha mimi nikaoge.
Haya, poa.
Ah, unaweza kuja leo nyumbani? Because nimekumiss sana.
Sidhani kama leo nitaweza kutoka, maana ujue leo nimekuta babangu hali yake sio nzuri.
Oh. Pole sana, pole sana.
Asante. Sasa nadhani basi tupange siku nyingine, si ndio?
Sawa sawa, nimekuelewa.
Sawa, hamna neno. Umenishtua.
Ulikuwa unaongea na nani?
Na rafiki yangu.
Rafiki yako yupi huyo? Rafiki yako unamwambia unaishi na babako? Kwa hiyo humu ndani unakaa na babako? Eh?
Hapana, naishi na wewe. Bwana, sema wale marafiki zangu wamezidi sana ujue. Na leo tena wamenipigia simu wananiambia nikakeshe kazini. Kwa hiyo ikabidi niwadanganye. Nimwambie baba anaumwa. Sasa mimi ningefanyaje?
Naomba hiyo simu. Nipe simu hiyo. Hello?
Mpenzi wangu Ziggy, nilikuwa naomba uje basi leo.
Da. Mbona muda umeenda sana? Alafu nahisi uchovu, sidhani kama naweza nikatoka. Kwa nini tusifanye kesho? Tufanye kesho mapema.
Ziggy mpenzi wangu, nimekumisi, yani nimekumisi sana.
Mimi pia. Sawa. Usiku mwema.
Unaongea na nani?
Ni fundi Lama alitaka tukafanya tathmini.
Tathmini usiku huu. Haya, tangu lini nyinyi wajenzi mkaanza kufanya tathmini usiku? Mbona nyinyi siku hizi mmekuwa Wachina?
Alitaka tukafanya tathmini ili kesho tuanze kujenga.
Nimesikia sauti ya kike hapo. Sasa jifanye mjanja. Siku nikijua. Sijui utanibeba na mbeleko gani.
Sio hivyo mke wangu.
Doris. Doris, nataka niondoke.
Yes.
Nimekuita hapa Doris, naomba machache na ni muhimu sana kwa ajili ya kuongea. Unajua leo tuna wageni jioni, kwa hiyo nitaka kujua hiki chakula ambacho nataka tuandalie, utahitaji msaidizi au tumuite mpishi tumlipe, au utasimamia mwenyewe?
Ah, bro. Watu wenyewe wawili tu. Nitapika mimi mwenyewe. Haina haja yoyote ya kuleta mpishi.
No, nimetaka kujua hilo kwa sababu hii ni siku special sana. Hawa watu hatujawahi kuwakutanisha. Leo ni kwa mara ya kwanza tunawakutanisha. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe na wao wanajifeel wako nyumbani, wanajisikia vizuri. Unajua mwanadamu alivyo, ameumbwa kupenda vitu vizuri, ameumbwa kupenda vitu vitamu. Ni kawaida tu unaonaga mtu akila embe tamu na akila embe la ugwadu. Anayekula embe la ugwadu lazima utamuona yani sura inajikunja kabisa, kwa sababu na ugwadu na uchachu pia ndani yake. Kwa hiyo hata chakula vivyo hivyo hivyo, mtu akila chakula kitamu atakusifia akiwa comfortable, anajiachia, lakini akila chakula cha kawaida pindi anasifia, kutakuwa tuna ukakasi, unaona kabisa hapa nachosifia hiki sio cha kweli. Kwa ndio hivyo hivyo. Kwa cha msingi nachohitaji hawa watu wale chakula kizuri, waenjoy, wafurahi, ila kwa kuwa umenihakikishia hiyo show nzima utaifanikisha wewe. Sawa.
Ah, kwa hilo kakangu, ondoa hofu. Kwenye masuala mapishi unanijua mimi niko vere. Yaani kwa hilo nitakuwekea madishi haya matatu tofauti. Alafu kama una kawaida yako ile bites unazopenda utazikuta kama zote.
Okay, fine. So, baadaye basi. Have a good day.
Ah, bro. Yeah.
Oh, pesa imekuachia pale pale ninapopokeaga.
Na okay.
Tutachukua sawa.
Sawa.
Okay, na nimeongeza sababu ya budget.
Naye. Kazi njema.
Niambie baba la baba.
Sasa mimi naenda zangu kwenye mipango.
Hapo hapo subiri kwanza mume wangu. Baadaye tuje tukaanza kugombana humu ndani.
Nakusikiliza.
Baadaye nataka kwenda kwenye kitchen party.
Wewe naye kwa shughuli.
Mume wangu jamani. Ushamsahau Rahma? Alilipa hela nyingi kule, kwa amempa kadi hizi mbili. Kwa kaniomba nimsindikize.
Sawa. Ila na mimi baadaye nitatoka nitaenda kwenye mpira.
Mzee wa fursa. Haya, nenda na kuruhusu, lakini kwa leo tu.
Sasa wewe hutaki niende kwenye mpira? Au ukiondoka mimi nabaki na nani humu ndani?
Sawa, nenda baba fursa. Nitafanyaje sasa?
Basi sawa. Kwa hiyo utarudi saa ngapi?
Nafikiri kwenye saa 6 hivi au saa 7.
Basi poa. Uwe makini.
Sawa baby wangu. Uwe ni salama.
Okay.
Ai, kazi njema.
Take care.
Ai. Haya bana. Okay. Zangu wote, vyombo nikalale kidogo.
Kengonge malelele, kengonge malele, lodigi ya wingala damianari seremarija kalamba jelumba wafula ni usimbe mutu zya wigibe kigombalamba woye kugigwa nompozya kubanga masonga nyava ngala isungulwe ngala ngala isungulwe ngala wayayu ngala isungulwe ngala ah. Wayayu ngala isungulwe ngala wayayu ngala isungulwe ngala kalamba jenumba wafulani usimbe mutu zya wigibe kigombalamba woye kugigwa nompozya kubanga masonga nyabana kengonge malelele kengonge malele lodigia wingala damianari seremalija kalamba jenumba wa makaya usimbe mutu zya wigibe kigombalamba woye kugigwa nompuzi. Nani?
Zigi hapa.
Madam? Madam, subiri kidogo.
Yeah.
Zigi.
Okay, kubuye.
Karibu baby.
You good?
So happy. So happy.
I miss you so much.
I miss you too. Umependeza.
Kidogo.
Karibu sana.
Shukrani, shakaribia.
Ah.
Habari yako?
Salamu.
Ah, bro. This is my man. He's my everything. Ndo moyo wangu. Ndo kila kitu kwangu.
No.
Anaitwa Zigi. Zigi, huyu ni kakaangu, anaitwa Duma.
Nashukuru kufahamu brother.
Sawa. Sadoris, naomba tupishe kidogo na mazungumzo naye huyu.
Yes.
Huenda kati ya mazingira vizuri. Tunakuja, sawa?
Ah, okay. Babe.
Okay.
Be free. Hapa nyumbani.
Sawa.
Wewe bwana, njoo, njoo. Mimi nimekuita bwana.
Fanyaje bro?
Tulia. Tulia. Ninachokufanyia hapa usimwambie mtu yoyote, sawa? Hata Doris asijue, sawa? Oh, tulia.
Sasa miko nini?
Kwa sababu hujui.
Fanya nini sasa?
Kwa sababu hujui. Yaani unakuja kwa nyumba za watu kuchukua mada zao. Unasema roho hainiumi. Tulia, tulia, tulia.
Sasa mimi unanipigia nini sasa?
Tulia. Mnakuja kwenye nyumba za watu kwenye yenyeji tu hapa. Tulia. Tunatoka tunaenda kule. Sawa. Kuwa kama walivyokuja. Na kikuuliza vipi, sema utakwenda kwenye.
Sawa brother.
Sawa. Tulia. Ajua kivizuri. Sawa. Karibu, karibu jamani, karibu.
Baby, mbona uko hivyo?
Ah, niko sawa.
Are you sure?
Yeah.
Mbona nimesikia huko nyuma kama ngumi zinalia?
Utakuwa umesikia tu vibaya. Sema tumbo inaniuma sana.
Niki.
Yaani ghafla tu unaweza ukanipeleka toilet.
Okay baby, haina shida.
Nyoso. Nani huyo?
No.
Ashura.
Oh, Ashura, mfungulie. Mfungulie. Oh.
Mambo.
Poa poa. Oh. Come on. Yeah.
Oh.
You good?
Sorry.
Usijali. Lakini uko sawa. Akitoa nani? Nini?
Nisikie tumbo inaniuma.
Oh, pole. You will be okay. Sawa, utakuwa poa. Sipendi sana isa. Sawa. Jitahidi pole pole. Bye bye. Washroom ni huko. Sawa. Choo ni huko. Sawa? Jitahidi taratibu eh? Be comfortable. Hapa ni nyumbani kwangu. Kuwa na amani, sawa? Kama unajisaidia haja kubwa, angalia usiumie. Na kama unafanya haja ndogo, usichubuke, sawa?
Bwana, mambo acha.
Take care. Love you. Pole. Ashura, Ashura, Ashura. Oh.
Kaka.
Vipi?
Safi. Vipi? Bado wifi hajafika?
Ameshafika.
Yuko wapi?
Yuko ndani kidogo. Amefika lakini hajisikii vizuri. Kuja hapa ghafla tumbo limeanza kumkamata, kumshika, nalia, naumia. Na nadhani najua mambo ya kike yalivyo. Mambo yenu haya yanakuwaga, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo amefanya hajisikii vizuri. Yaani yuko ovyo kabisa, unajua ovyo. So nikaona nimpeleke washroom.
Pole yake kwa kweli wifi yangu. Haya mambo ya wanawake, wengine wanakaa sawa, wengine yanawapeleka kweli kweli. Mwingine hawezi kutembea, mwingine hawezi kukaa, mwingine hata kula chochote hawezi.
Nadhani hii itakuwa ni miongoni mwa huyu itakuwa ni miongoni mwa watu kama hao. So amebadilika ghafla mpaka nikaogopa.
Mpe dawa kidogo atakaa sawa. Basi bro, si tupo ndani, akiwa yuko sawa utatuita ili wajuane.
Okay. Sawa.
Si tupo ndani.
Ah, sawa.
Haina shida. Sasa tunaenda wapi baby tena?
Karibu. Karibu chupa mpoa. Karibu sana baby.
Shukran.
Be free. Usiogope.
Okay.
Babe.
Vipi?
Tumbo inaniuma hii.
Pole. Tumbo likiuma huwa unatumia dawa gani?
No, inapoa yenyewe tu.
Sasa itabidi ulale hapa, sababu hali yako sio nzuri.
No, siwezi kulala. Siwezi. Unajua
Lakini mpenzi wangu, leo nataka ukimaliza kula uje unile mimi mwenyewe, Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi?
Eh, baby, kwani kuna shida gani?
Lakini baby, mbona ghafla? Yaani mimi nilichokifanya ni kuwahi tu kwa ajili ya huu utambulisho. Serious baby, sikujiandaa kabisa kwamba nitalala huku mpaka asubuhi. Alafu kingine, kesho mimi nina vipengele kibao. Si unajua si vibarua. Yaani ukiwa na fundi wako lazima wewe uwahi, uandae tofali, uchanganye zege pale. Wewe usinione rangi hii ukaniona blazameni, mimi nabeba tofali mpaka 100 baby.
Yaani ulivyonijibu hivyo umeumiza sana moyo wangu.
Ah.
Kwani kwa siku unapewa bei gani?
Nategemea, lakini sio haba.
Basi mimi nitakulipa mara 10 ya kipato chako unachopewa kwa siku.
Sijamwaga baba kama nitalala nje. Afu yeye anajua nimeenda kwenye kitchen party. Kwa lazima nijikaze tu niende nyumbani.
No, Ashura, hali yako sio nzuri. Sawa, na mimi kama mpenzi wako lazima nina wasiwasi.
Nitajikaza tu babe. Acha niende tu, siwezi kulala. Nipeleke basi nyumbani.
Sikiza baby. Sasa wewe naye mbona hukuniambia mapema? Moja niambia mapema kama mimi nakuja kulala huko. Ungeniambia ili nimdanganye fundi wangu. Sikiliza. Hapa inabidi tupange. Mimi nitakuja kulala hapa tena siku 3. Yaani kwa mfano nikija kesho kutwa unaweka siku 2 mbele.
Pole, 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 pole. Pole, pole Ashura, sawa. Pole sana.
Asante.
Sasa hapa kwani una hii pesa kidogo itakusaidia usafiri na utanunua dawa na vitu vidogo vidogo. Pole pole pole. Bajaji nishaita bajaji hapo juu na kusubiria. Na hali ikiwa mbaya nipigie simu, sawa?
Sawa.
You know I love you so much.
I know babe.
Pole, sawa?
Sawa, sawa.
Taratibu, taratibu.
Yaani nikija kwa mfano kesho, naondoka kesho kutwa. Sawa. Sio mnyonge basi.
Unanipamba tu.
No.
Lakini kiukweli
Come babe. Kibarua changu kitaota mbawa.
Kwa unani promise utakuja kweli?
Yeah, I promise. Yeah.
Kweli.
I love you.
I love you too.
Vipi tena?
Kuna kitu umekisahau.
Kitu gani? Mbona kila kitu tumeshaongea mpenzi wangu?
Bado kimoja umekisahau bana.
Kipi hicho?
Maneno matatu ambayo yatanifanya nikukumbuke.
Doris. Unajua mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani wewe ndo mwanamke ambaye nakufeel. Yaani hata ukichana moyo wangu naikuta hii sura yako Black Beauty. Okay. Umefurahi sasa?
Ah. Yeah.
Acha hizo bwana. Ndio tuntukale mimi niondoke zangu.
Ila poa. Unachekesha. Wifi anaendeleaje?
Yaani hali imechange ghafla, imezidi kuwa mbaya Analalamika tumbo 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 tumbo. Kwa hiyo nimechukua usafiri ameondoka zake. Ndio nataka kumsindikiza.
Namuonea hadi huruma. Yaani ningekuwa mimi sasa hivi niko hospitali.
Yaani hali imekuwa mbaya mpaka nikaogopa. Si unajua bwana, nyinyi mnapanga hili na Mungu anapanga lile. Kwa sababu ni mruhusu rudi zake nyumbani tu. Si unafanyaje?
Hata baby pia kapata dharura. Anaomba aondoke kidogo.
Sawa, nadhani tutawatambulisha siku nyingine. Siku bado zipo. Lakini vipi, mbona hujamchukulia chakula labda umempa labda?
Ah, no, nashukuru sana.
Basi ungechukua hata bites, ungemfungia bites.
Amekunywa juice tu.
Sawa.
Pole sana bwana shemeji.
Nashukuru.
Amini atakuwa sawa.
Uko sawa lakini?
Yeah, I'm good.
Kweli?
I'm okay. Yeah.
Haya, ngoja nimtoe basi.
Sawa.
Sawa baby, nimekuelewa. Lakini sasa mimi leo baba sijamuaga. Unajua mara nyingi huwa namuaga kama yani nakuja huko, huwa namwambia naenda kwa rafiki yangu. Ndiyo, baba ameenda kuangalia mpira. Kwa hiyo sijamuaga, siwezi kuja kulala huko. Nakuja mara moja alafu narudi nyumbani. Haya, sawa, nakuja sasa hivi.
Boss.
Na Joso.
Boss.
Ekumua.
Boss.
Ukiwa umeshiba, Ukiwa na njaa,
Katumbo tele. nyoso.
Umekuwa wakati mzuri sana. Leo nimefurahi sana. Bwana Shemeji, nimefurahi tumekutana pamoja. Naomba niwatambulishe au nikutambulishe kwa mchumba wangu mtarajiwa, anaitwa Ashura, na huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Ashura, huyu ni shemeji yangu bwana, anaitwa Ziggy, na Ziggy ndio mume mtarajiwa wa dada yangu Doris. Na hata siku ile ambayo tulipanga kuwatambulisha, huyu aliwahi kuja kidogo, akawa tumbo lake hajisikii vizuri, na ulivyokuja ukawa hujisikii vizuri, kwa hiyo hamkuweza kuonana. Lakini leo imekuwa kama bahati vile. Kwa hiyo ningependa mjuane.
Ashura mke wangu?
Mke wako?
Ndio, mimi Ashura ni mke wangu. Na tena ni mke wangu wa ndoa. Wewe unafanya nini hapa? Usininyamazishe, unafanya nini hapa?
Niache.
Baby.
Mimi mbona sielewi? Yaani nashindwa kushangaa. Yaani mnamaanisha nini? Yaani Ashura, huyu ni mume wako? Sielewi.
Ongea wewe.
Ziggy, unasemaje? Ninachosikia ni kweli au naota?
Hebu nitizame machoni na uongee kutoka moyoni. Unipendi kweli?
Niache bwana.
Kwa hiyo nyinyi ni wadangaji wawili ndani ya nyumba moja, si ndio? Nyinyi mnatuchezea akili. Nyinyi mnatuchezea akili.
Kwa nini unaufanya moyo wangu kama karatasi ya tishu ambayo haina thamani? Kitu gani nilichokukosea? Nimekupa kila kitu, moyo wangu, maisha yangu, na mdharau kakangu kwa sababu yako wewe. Kwa nini unaniumiza? Kwa nini nakuchukia?
Kwa hiyo siku zote mundani mnakuja kudanga watu wawili, mke na mume. Nyinyi hamtujui, nyinyi hamnijui mimi. Sasa ngoja nikachukue bastola yangu na pasua kila mmoja kichwa chake, ni mwage ubongo.
Baby, baby, sikia, sikia baby. Mimi hapa ni mume wangu hana kazi yoyote, yani ndio chanzo cha kufanya haya yote. Nisamehe tu baby, nisamehe. Nisamehe baby wangu.
Wewe, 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 tena nyamaza, nyamaza. Ni hivi, oya, nitawafurahisha leo. Leo nitawafurahisha.
Nisamehe tu baby.
Wewe, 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 niache, niache, niache. Wewe unaniambia hujaolewa. Wewe unaniambia kama baba yako, huyu baba yako huyu. Ngoja nionyeshe show vizuri, mtanielewa vizuri. Ngoja nisubiri. Nisubiri hapo, nisubiri. Subiri.
Fanya haraka kaka.
Subiri ni. Subiri hapo, subiri.
Wewe nyoso washike hao.
Mbao, nitakukata makofi.
Nyoso washike hao wasiondoke. Wanyoso.